Kama mnavyokumbuka mwaka jana wagombea wengi kutoka Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa. Walipita bila kupingwa kutokana na makosa ambayo yalifanywa na wagombea wa upinzani kama tume ilivyokuwa inasema. Lakini Rais Samia Suluhu amelizungumzia leo hilo akiwa anapokea taarifa ya tume ya uchaguzi kuhusu uchaguzi wa mwaka jana, na amesema hilo halitajirudia tena kwa ukubwa ule kama lilivyojitokea kwenye huu uchaguzi uliopita.
Sambamba na hilo, hatuna budi kuziangalia sheria zetu ili zisitumike kuwanyima watu haki kwa masuala ya kiufundi, mathalan pale mtu anapokosea kuandika herufi za jina lake au herufi za chama chake. Nadhani mipango ingewekwa vizuri zaidi ili nilijua vyama vya siasa mtashangilia hili. Nilijua mtashangilia hili kwa sababu tuliwashughulikia kweli uchaguzi uliopita. Kila mlipokosea tuliwaweka pini na mkatupa fursa za kupita bila kupingwa. Sasa tutaliangalia vizuri, lakini na nyie muwe makini basi. Muwe makini, vinginevyo nina uhakika watu wengi pia waliojitokeza kupiga kura walikuwa wanawake. Licha ya wingi huo, idadi ya wanawake waliojitokeza na kuteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi mbalimbali ilikuwa ndogo. Mwenyekiti wa tume ametaja takwimu hapa na tumezisikia kwamba kati ya wagombea 30 wa nafasi ya urais na wagombea wenza, wanawake walikuwa 7 tu. Kwenye ubunge, kati ya wagombea 1257 wanawake walikuwa 293 na kwenye udiwani wanawake walikuwa 668 kati ya 9231. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kwanza kuzihimiza asasi za kiraia kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye chaguzi zinazofanyika. Aidha, nawahimiza wanawake wenyewe kujiamini na kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Halikadhalika, natoa rai kwa vyama vya siasa kuwaamini wanawake na kuwateua kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Nchi yetu haiwezi kupata maendeleo kwa haraka endapo zaidi ya nusu ya wananchi wake ambao ni wanawake watabaki kuwa nyuma. Lazima washirikishwe kwa kiasi kikubwa ili wote tuende pamoja. Jambo la pili ni kuhusu matumizi ya TEHAMA. Dunia, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, ipo kwenye mapinduzi au wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda yanayoongozwa na TEHAMA. Shughuli nyingi duniani kwa sasa, ikiwemo masuala ya uchaguzi, yanafanyika kwa njia ya TEHAMA. Hivyo basi nasi hatuna budi kuanza kujipanga kwenye mwelekeo huo kwa yale maeneo ambayo tutaweza kutumia TEHAMA, basi tujipange kwenye mwelekeo huo. Kwa sababu tukiweza kutumia TEHAMA tutaweza kushirikisha wananchi wengi zaidi, kwa sababu wengine wanashindwa kupiga kura siku ya kupiga kura kwa sababu wanakuwa kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tukiwaekea mfumo mzuri, wanaweza kupiga kura kule waliko na kura zao zikaingia na kuhesabiwa. Kwa nadhani tujielekeze kwenye hiyo.